Yes of course, karibu sana. Mambo vipi mdau wa soka? Kocha Yanga Sports Club aiandalia mbinu mbadala Marumo Gallants kuelekea mechi ya CAF. Naam, karibu sana mtazamaji wa Richsports, vile vile tuko sambamba kabisa na Sana Sport. Matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Karibu. Baada ya kutinga nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika, kocha mkuu wa Yanga Sports Club Nasreddine Bin Nabi amesema kuwa sasa ameanza kupigia mahesabu wapinzani wao Marumo Gallants. Marumo Gallants wametinga hatua ya nusu fainali baada ya kuiondoa Pyramid FC kwa mabao 2-1 wakianza na sare ya 1-1 kwenye uwanja wa tarehe 30 Juni nchini Misri na baada ya kushinda 1-0 nchini Afrika Kusini. Yanga Sports Club juzi umefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ikiwa ni timu ya pili kwenye historia za CAF kutoka Tanzania kutinga hatua hiyo baada ya kuibuka na jumla ya ushindi wa mabao 2-0 na Rivers. Timu ya kwanza ilikuwa ni Simba Sports Club walipofanya hivyo mwaka 1974 walipofuzu hatua ya nusu fainali kwenye ligi ya mabingwa Afrika kabla ya kuja kuingia fainali ya kombe la CAF mwaka 1993. Nabi alisema mechi yao ilikuwa na ushindani mkubwa, alitambua wapinzani wake hao wangekuja kucheza na ikamlazimu kucheza kwa kukaba zaidi. Na nukuu alichozungumza: mechi ilikuwa ngumu tangu awali, nilisema kuwa Rivers hawana cha kupoteza, wangecheza mpira, ikatulazimu kucheza kwa kuzuia, kwa sababu ningefuka wangepata mabao la kwanza na baadaye wangefunga bao la pili. Hatukucheza kwa kukaba pekee, bali niliweka washambuliaji ili tukipata nafasi tuweze kufunga na kutengeneza nafasi mbili, hatukuweza kuzitumia. Mechi iliyopita tulitengeneza nafasi mbili ugenini na kufanikiwa kushinda. Mechi hii tulitengeneza nafasi 5 lakini hatukuzitumia. Tungefunguka basi tungepotea mchezoni. Hizi mechi nimewahi kushuhudia kushinda ugenini na kufungwa nyumbani, alisema kocha Nasreddine Nabi. Nabi alisema kuhusu mikakati ya Yanga Sports Club na hatua ya nusu fainali inaendelea, kwani kwa sasa hana muda wa kupumzika kwa kuwa ana uhakika wa kuendelea mbele mpaka fainali. Sijajua hadi sasa juzi ni nakutana na nani kati ya Marumo Gallants na Pyramid. Itanilazimu kabla ya kuanza mipango ya mechi hiyo, lazima niwafuatilie wapinzani wangu bora na madhaifu yao, alisema kocha Nasreddine Nabi. Aliongeza, haitoshi kuangalia hayo, pia mbinu za kiufundi wanavyocheza ugenini na nyumbani wanakuwaje ili kuanza rasmi mipango yao kuelekea mchezo huo wa nusu fainali. Na nukuu kilichozungumziwa: kazi nitaanza kuifanya baada ya mchezo huu na kuona wapinzani wetu hao na kuanza kujua ni jinsi gani ya kujipanga na kuingia kwenye mfumo gani katika mchezo wetu huo tutakaocheza nyumbani, alisema kocha Nasreddine Nabi. Alisisitiza kuwa kila mechi wanaingia na mipango yake michezo bwana mikakati aliyoingia nayo katika ubora wa robo fainali itakuwa tofauti na atakavyocheza nusu fainali. Yanga Sports Club itaikaribisha Marumo Gallants Inayonolewa na kocha wa zamani Sports Club Dayal Kale, mechi itakayochezwa Jumatano ya tarehe 10 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Kuelekea mechi hiyo, tayari shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limetangaza kusogeza mbele mchezo wa kombe la shirikisho ASFC kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Singida Big Stars. Taarifa kutoka ndani ya shirikisho hilo inasema kuwa wamefanya hivyo kuipa muda mzuri Yanga Sports Club kujiandaa na mechi hiyo muhimu kwao na nchini kwa ujumla. Naitwa Presenter Rich. Hii ni Richsports, vile vile tuko sambamba kabisa na Sana Sport. Subscribe kwa wingi ujipatie habari zetu mara tu tutakapoziweka mtandaoni. Pia jitahidi kucomment na utuambie unatutazama au kutusikiliza kutoka maeneo ya Tanzania. Kama ni mkoa, tuambie tu mkoa gani, lakini pia kama upo nje ya Tanzania, pia soft bana, niambie unanisikiliza au kunitazama kutoka maeneo ya Tanzania na utakuwa umetisha zaidi. Lakini pia kama upo nje ya nchi, niambie tu unatokea nchi gani, na mimi nitapita maneno yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comments. Naitwa Presenter Rich, Rich Sports na Sana Sports, tunazungumza michezo ama tunakuweka karibu na michezo.